Uzinduzi wa albamu mpya ya Goddess of Rap Rosa Ree ambayo inafanyika leo. Tumekutana na baddest presenter na host mjini. Yeye mwenyewe anasema ndio mtangazaji pekee analipwa hela nyingi. Kwa hiyo yuko hapa. Mzee ni aje?
Safi baba, mambo all is good kaka.
Kama kaa Shwari.
Salama kabisa.
Furahi kuona hapa mzee wangu.
Nimefurahi pia kuona wewe hapa pia.
Kwa sababu umeroll sana wasanii. Niambie kwanza, nahisi ndo msanii wa kwanza wa kike kwa mwaka huu kuachia album. Unazungumziaje uwezo wa Rosa Ree tangu umemfahamu na mpaka sasa hivi?
No, mimi ni kati ya watu ambao wametokea kumwamini Rosa Ree toka akiwa anaanza. Ni favorite rapper wa kike kwangu mimi kwenye swala la hip hop na muziki mzuri, hajawahi kuniangusha. So haya ni mafanikio makubwa sana. Alafu the fact that ni goddess, yo, hawezi kosea on this one bro.
Umepata kusikia ngoma zozote labda kwenye hii album, utudokeze kidogo?
Nimepata kusikia ngoma zote sababu mimi ndo host usiku wa leo. So nimepata nafasi ya kusikia ngoma zote, lakini nikwambie tu ngoma zote ni kali. Niwaachie pia wao wapate nafasi ya kuzisikiliza kila mmoja peke yake kwa muda wake, lakini ngoma zote ni kali, hakuna ngoma mbovu. Alafu pia ni album ambayo imeandaliwa kwa utaratibu, upole na wenye thamani mwingi sana. Yeah.
Kwa hiyo tutegemee makubwa leo hapa.
Of course, tegemea makubwa sana akiwa ni rapper wa kike ambaye ameweza kutoa album na imeandaliwa kwa muda mrefu sana. So tegemea mengi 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 sana. Yeah.
Kwa mwaka huu 2022 T Bway, wasanii wa kike kwenye game umeonaje uwezo wao? Naona EP zimetoka nyingi, wamefanya makubwa, wamechukua tuzo.
Uwezo kwa wasanii wa kike umekuwa ni mkubwa sana, wamethubutu, wameweza kwa mwaka huu, lakini alichokifanya Goddess Rosa Ree iwe fundisho kwa wasanii wengine pia wa kike kwamba mziki sio nyimbo tu, bali album. Hata ukienda international, kuna mtu anaweza kukuuliza napata wapi album yako na kusikiliza kupitia wapi. So ni kitu muhimu sana cha kujifunza kwamba album is everything na sio single au solo artist.
Tuzungumzie levels international. Wasanii wengi sana watoka nje wanakuja kufanya show Tanzania, wewe ndio umekuwa unaongoza kwenye stage. Hatuoni pia wasanii wetu wengi kwenda kwenye nchi za kwao kufanya show. Tuambie kipi kifanyike au wasanii wajiongeze wapi zaidi ili tusue kama wao wanavyokuja huku?
No, market sasa hivi ya Bongo ina demand wasanii wa nje kuja ndani. I'm sure pia market za nchi zingine zina demand wasanii wetu kwenda. Kwa mfano kama tumeona wasanii wakienda Kenya, wakienda Uganda, wakienda Nigeria, so I'm sure hata wao pia wanatoka kwenda nje, lakini good music kaka. Good music, kama una muziki mzuri na umetoboa unaenda. So wasanii walenge sana international na sio local. Walenge sana kutengeneza muziki ambao unaweza ukasikilizwa popote pale muda wowote ule, na sio kwamba Tanzania nimeridhika, nimerelax. No, wasiwe comfortable. Yeah.
Bana, big time mzee wangu.
Thank you sana baba.